Upepo wa kisulisuli wawaondoa kama mabua makavu. Tatizo ni nini? Usipopandwa na Bwana, ukapandwa na wanadamu, ukapandwa na marafiki, ukapandwa na wenye influence kwa sababu unawajua na hapo si pako. Sikia, hukiti mizizi mahali hapo. Chochote chaweza kukung'oa hapo. Kama unataka kudumu mahali pako, nataka umwambie Mungu, Kanaani yangu ni wapi? Mahali pangu pa baraka. Kanaani yangu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kwenye Yeremia 17 mstari wa 8 utakuta Biblia inaongelea kwa habari ya limti ambalo limekita mizizi kwenye maji, ambalo linasema limetanda matawi yake pande zote, ambalo linasema matunda yake yanazaliwa kila mara na majani yake hayatanyauka. Sikia nikwambie, ili limti hili ambalo ni mwanadamu likite mizizi mahali pake, ni lazima anayelipanda awe mwenye mti. La, mizizi ile Biblia inasema kama hiyo Isaya 40:24, mizizi ile inakuwa shallow, inakaa kaa pale juu tu, na lolote laweza kuangusha mti huo, lolote laweza kuangusha mti huo. Ili mizizi yako ikite mahali pake, ni lazima umuulize Mungu, pa kwangu ni wapi? Sasa leo nataka nikukumbushe jambo moja kwa habari ya kupandwa mahali pako. Yamkini ni kweli kabisa, katika process ya kupandwa mahali pako Mungu atatumia wanadamu. Sasa wewe unaweza ukafikirije? Unaweza ukafikiri watakuja wale wema sana, wale watu wako ambao wanakusapoti tu ndio wakupeleke na kukupanda panapokustahili. Hata Mungu katika process ya kukupanda mahali pako, naomba nikwambie, atatumia watu pengine. Lakini kuna angalizo nataka nikupe kwa habari ya watu na jinsi Bwana anaweza akawa anawatumia. Usipokuwa alert, utawakimbia watu walioletwa kwako kwa ajili ya wewe kupandwa mahali fulani. Ukiwatafuta wale wema. Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasemaje? Since you are so precious in my sight and I have loved you and you have been so honored by me, God. Anasema I will give people for your life and men for you. Kwa sababu wewe ni wa kupendwa machoni pangu. Anasema ni mwenye kuheshimiwa sana, nami nimekupenda. I have loved you so much. You're so precious in my sight. Sasa angalia Mungu anasema hivi, kwa sababu ni wa thamani, you're so precious. Jacqueline, Isabella, Mungu anasema you're so precious. Listen. So precious. Halafu anasema kwa sababu nakuheshimu. Ogopa kuheshimiwa na Mungu. Anasema nakuheshimu. Lakini sio nakuheshimu tu. I love you so much. Nakupenda. Alafu anasema nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa nataka ujue, kwa sababu ya hivyo ambavyo Mungu anakuona ni wa thamani sana, kwa sababu ya vile ambavyo Mungu anakupenda sana, kwa sababu vile ambavyo Mungu anakuheshimu sana, nataka nikupe angalizo. Katika process ya kukupanda mahali pako, rest assured, anaweza kutumia mtu yeyote, kwa sababu ameahidi. Anaweza akatumia mtu yeyote. Sasa tatizo letu sisi, kuna watu tunawatafuta. Kuna nani? Yaani kuna watu fulani hivi, yaani tunawatafuta hao, yani hao, ili ndio hao ambao yani ndio natakiwa mimi hao ndio wanipeleke mahali pangu. Nataka leo nikuambie kitu. Unaweza ukashangaa sana.
Mungu anavyotenda kazi si sawa na sisi wanadamu tunavyotenda kazi. Isaya 55 mstari wa 8 anasema, maana mawazo yangu mimi si nini, na wala njia zangu mimi, asema Bwana. Nataka nikwambie hivi, Mungu anapokuletea mtu kwenye maisha yako kuna sababu tatu, na hutajua ni wakati gani anatumia sababu gani. Mungu anakuletea mtu kwenye maisha yako for a particular reason, kwa sababu ya kusudi maalum. Mungu anakuletea mtu kwenye maisha yako kwa sababu ya season maalum. Na Mungu anakuletea mtu kwenye maisha yako for a lesson, ili ujifunze. Aha. Sasa mimi leo nataka tuangalie vile ambavyo Mungu anaweza usije ukakaa ndugu yangu ukasubiri wana Havila wenzangu, wana KKT wenzangu, wana fulani wenzangu, ambao hao ndio ambao Bwana ameniandalia na ndio kopa. Sikia, leo nataka nikwambie vile Mungu anaweza akatumia watu kukusukumia mahali pako, na usipokuwa makini una lose opportunity kwa sababu ya mindset. Nani anamkumbuka baba yetu Isaka? Ukitaka kusoma hii story, naomba kwa muda wako ukasome kwenye Mwanzo 26. Nenda kasome habari ya Isaka na mfalme Abimeleki, mfalme wakati huo wa wale Wafilisti. Sikia nikwambie, kuna matukio, kuna watu wanaweza wakaletwa kwenye maisha yako wakakuchokora wewe, wakakukera wewe, wakakuumiza wewe, wakakuchosha wewe, lakini hao ndio wanakusukuma mahali pako. Sasa wewe tatizo, tunawatafuta tu wale watu wa kwenda nao kwenye kitchen party, na tunawatafuta wale watu wa kuimba nao tu kwaya. Sikiza, kuna ile mtu linaweza likaletwa kwenye maisha yako likakuchokora mpaka ukakoma, kumbe linakusukuma kwenye kusudi.
Amina.
Unanielewa? Sema amina. Kwa hiyo kuna miwatu ikikuchokora, wewe iangalie kama unauelewa, alafu uliambie chokora sana, maana pengine unanisukumia kwenye mahali pangu. Kama unanielewa sema amina. Usichukie kila mtu. Kuna mikina Abimeleki tunaishi nayo, kuna Mafilisti tunaishi nayo, lakini yamepangwa kwenda kutupanda Gerari kwenye bonde la baraka. Kama unanielewa sema amina. Sikia nikwambie, huyu kijana anaitwa baba yetu yule anaitwa Isaka. Mungu akamwambia wakati wa njaa kubwa Misri, akamwambia nenda kwa Abimeleki, nenda kwa Wafilisti kule kakae, nitakubariki ule. Jamaa lile likanyanyuka likaenda, likaanza kufanya mambo kule, likaanza kubarikiwa kule, likaanza kuwa li mtu lenye nguvu kule. Angalia Biblia inasema Abimeleki na watu wake walivyoona jamaa lile limebarikiwa, wakalichukia, wakalihusudu, wakalifuata, wakalifukuza. Biblia inasema kwa sababu Isaka alikuwa ana understanding ya kiungu, hakubishana nao, hakupambana nao, alinyanyuka walipomwambia ondoka. Jamaa likaondoka, likaenda likakita mahali panapoitwa bonde la Gerari. Wafilisti wale wasijue wanamsukumia kijana kwenda kuendeleza hazina alizoziacha baba yake. Yawezekana kuna watu waliokuondoa mahali. Yawezekana kabisa kuna watu waliokufight utoke kwenye kazi fulani. Sikia, usiwachukie.
Bonde la Gerari. Lilipofika kule, angalia, likachimba kisima cha kwanza kikaitwa Eseki. Majamaa walivyoona amechimba kisima hawakumwacha, wakaja tena wakaanza kufight naye. Jamaa kwa sababu lina understanding ya kiungu, likawaangalia, likakumuta vumbi, likasogea pembeni, likachimba tena kisima kingine kikatoka kinatoa maji, kinaitwa Sitna. Majamaa walivyoona kisima kinatoa maji hawakumwacha. Wafilisti wale wakaja wakamchokora tena. Jamaa kwa sababu lina understanding, likawaangalia, likakumuta vumbi, likasogea tena.
Yes.
Kama unanielewa sema amina. Likafika kwenye kisima cha heshima kinaitwa Rehoboth, likachimba mahali pale. Pale ndio palikuwa mahali pake. Maana Biblia inasema Wafilisti hawakuthubutu kumfuata tena alivyochimba Rehobothi. Rehobothi ikatoa maji. Sikia, yawezekana kuna mahali ulifanya ukapoteza kwa sababu ya watu fulani. Hey, walikuwa wanakuambia sogea, hazina yako sio hapo. Yawezekana walikuchokora ukasogezwa, ukaenda ukajaribu Sitna, ikatoa maji wakakuzonga, ukaenda tena. Sikia, Rehobothi yako ndio sasa. Oh, kazana, chimba maji. Kama unanielewa sema amina. Unaogopa wanadamu wanaokusogeza kwenye Rehoboth? Yawezekana kabisa kuna limtu lilikuondoa mahali nawe hujalisamehe kwa sababu lilikuchokora. Nataka leo mwambie Mungu, hey, nimeelewa, naliachia hili mtu, ninalipenda kuanzia leo. Ninakushukuru kwa ajili ya hili mtu, maana Yesu, hili mtu linanisogeza kwenye hazina yangu. Kama unanielewa sema amina. Acha kuchukia wanadamu wanaoletwa kwako kukuchokora. Pengine hawa ni kina Abimeleki, hawa ni Wafilisti. Wapende, waangalie kwa sababu una understanding. Kung'uta vumbi, sogea tena. Wakikufuata tena, waangalie, kung'uta vumbi, sogea tena mpaka ufike kwenye urithi wako. Tatizo letu sisi, wakituchokora kidogo, wakituonea kidogo, tunalia na sifanyi tena, siendelei tena. Uendelee tena, uendelee tena. Acha Wafilisti wafaidi. Sema kuanzia leo sitamnufaisha Mfilisti yeyote. Kuanzia leo sitamfaidisha Mfilisti yeyote. Kila atakayenichokora nitakung'uta vumbi, nisogee mbele, maana ndio mahali pangu, kwa jina la Yesu. Kuna watu wamemaliziwa Harani, kuna watu wamekufa na Sitna, eti kuna watu wamekatishwa tamaa. Eti shida nini? Kwa sababu Eseki iligombaniwa. Eseki iligombaniwa. Kachimbe tena, sogea tena, fanya tena kwa ustadi zaidi, badilisha strategy. Kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ninasema naye hapa. Yes. Nikikumbuka, yani teacher, kweli mwalimu, yani kitu amenitenda, yani nikikumbuka naishiwa nguvu. Naishiwa nini? Naishiwa nini? Nguvu. Koki nguvu kama vile hujawahi kuchokorwa.
Amen.
Funga buti. Unacheka. Funga buti. Alafu tembea mwendo wa jeshi ambao hujawahi kutembea tena. Maana Rehoboth inakusubiri. Kama unanielewa sema amina. Mahali pako sahihi. Kwa hiyo naomba nasema na nani hapa? Kuna watu wamewahi kukatishwa tamaa na watu. Uongo? Kuna watu wamewahi kufungiwa biashara, kuna watu wamewahi kuzuiwa huduma. Hatukutaki tena hapa. Kung'uta vumbi, sogea. Maana nini? Rehoboth, kuna lihuduma fulani la kutikisa ambalo Bwana amekuandalia.
Kama unanielewa sema amina. Mahali pako ni Rehoboth. Usipoteze muda kupambana na wachungi kero, maana dunia imejaa wachungi kero. Ukiviona vinakukera. Niliwahi kufundisha mahali nikasema, sisi tunasema leo wameimba hapa, wametuimbia, wakasema tai nini? Kafanyaje tai? Hebu imba, nini tai?
Bwana amenibariki naruka kama tai.
Sasa mnaimba hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenibariki naruka nini? Hivi mnajua tai anavoruka? Hivi mnajua tabia za tai nyie? Hivi tai anachokorwaga hovyo? Hivi kuna ndege anamchokora tai? Bwana amenibariki naruka kama tai. Alafu ukichokorwa kidogo unakuwa kama kimbeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, litai lina tabia moja, ulichokori hovyo. In fact ukilikera, Bwana Yesu linakuangalia, ukilikera sana sana linachoweza kufanya linapanua mabawa. Linabadilisha, linatengeneza mwendo. Haleluya. Linafanya nini? Halafu linaanza kuroa. Halafu kama bado uko nyuma huwa linacheka kwa, likienda kwenye hate. Bado uko nyuma, hali unaendelea kudonoa, jamaa lina hate. Ndugu yangu, linakufikisha kwenye hate ambayo lazima usuffocate, udondoke mwenyewe. Haleluya. Udondoke mwenyewe kwa sababu huwezi kuhimili hate ya tai. Kwa vile vindege vidogo vinavyomchokora chokora tai huwa ni lazima vifike kwenye hate fulani halafu vidondoke vife. Sikia, kuna viwatu vinakuja kwenye life yako, kazi yako wewe ni kukuchokora tu. Panua mabawa, waonyeshe kwamba una Yesu, waonyeshe una understanding. Anza kuroa at hate, wapeleke kwenye attitude ambayo lazima wasuffocate. Kama unanielewa sema amina. Watabaki tu kukuangalia kwa mbali, na wakati huo ndugu yangu kukufanya hawawezi. Haleluya. Hivi hujui kuna mahali Mungu akikufikisha wale waliokunena mabaya inabidi tu wakae pembeni waanze kushangilia na wao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ukitulia na understanding ya kiungu, Bwana anakupeleka kwenye heti ambayo wale waliozoea wanajua kabisa ote hayakuwai, hatuwezi. Kwa hiyo inabidi wakae tu waangalie, na wakikuta wengine wanasmile na wao lakini kukufanya hawawezi tena, kukurudisha hawawezi tena, kuzuia hawawezi tena. In fact wakati huo level yako ni nyingine kabisa, hata kukutana nao hamkutani tena. Hey, kama unanielewa sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Asikuchokore mtu ukachokoreka. Asikubabaishe mtu ukababaika. Asikunenee mtu vitu vikakutisha. Wakisema wewe fungua mabawa, maana wewe ni tai mkubwa. Badilisha strategy, anza kuondoka kwa mwendo mwingine. Nende ifuate, hey Henry, ifuate Rehoboth. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amina. Sema kuanzia leo. Nabadilisha strategy. Sitakubali kindege chochote kinizuie kwa jina la Yesu. Wakristo wengi wamesimamishiwa baharani eti kwa sababu ya wanadamu. Listen to me. Bwana asifiwe sana. Kuna watu walisababisha ukapoteza vitu. Yamkini kuna watu walisababisha ukapoteza kazi fulani afu ikakuuma sana. Leo na mjumbe wako. Kuna watu walichukua opportunity yako eti wakafikiri wamekuweza, yani wakawahi wakachukua. Nataka leo ujue hao ni wale wachungi wa Kifilisti. Kuna watu Wamekususa, sio? Unanielewa vizuri? Wakifikiri utaendelea, nataka ujue huyo aliyekususa ni mchungi wa Kifilisti, asikuzuie kufuata Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna likitu Bwana ameliandaa la mahali pako, likisima ambalo hayupo wa kukuzuia kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matukio maishani mwako ambayo unaweza ukayaona ni kero. Nataka unisikilize. Kuna matukio, mambo yanakutokea kwenye life, unaweza ukafikiri hayo mambo ni kero, ni udhia, ni mateso. Unaweza ukafikiri ni shida, pengine unaweza ukafikiri ni aibu, pengine kuna mambo yanakutokea unaweza ukadhani ni uonevu, unaonewa. God, why me? Mungu, kwa nini mimi? Lakini leo naomba nikuambie kitu. Ni katika hayo unafikishwa mahali pako pa heshima. Ni katika hayo unaketishwa mahali pako pa heshima. Hivi unajua nginje nginje alilolipitia Yusufu mpaka kuketi mahali pake pa heshima? Unalitaka hilo nginje nginje la Yusufu? Maana jamani, kuna watu wanataka kufika tu Rehoboth. Yaani mimi nichimbe tu nipate. Mbona mimi sijapata? Yaani kuna wenzangu wote wamepata. Listen to me. Unajua wewe price aliyolipa Yusuf ya kuketi mahali pake pa heshima ili jamii nzima na nchi ibarikiwe. Ili useme why me? Why you? Hebu sema tena why? Unaona mzee? Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka kukaa tu kwenye kiti cha waziri mkuu? Unataka kupandwa mahali pa heshima? Are you ready to pay the price? Njia zake hazichunguziki, matendo yake ni makuu sana. Unataka kuketi kwenye kiti cha kifalme ili ukipita mtaani woo, woo, woo. Kubali kukanwa mpaka na kaka zako na dada zako tumbo moja. Oh, unataka hiyo heshima? Kubali kusingiziwa vitu vigumu. Hakusingiziwa, hakusingiziwa, amebaka. Oho, unataka kuketi mahali pa heshima? Kubali kuwa kijakazi wakati mwingine kwenye nyumba fulani, maana kwa kupitia hapo pengine kuna mahali unaenda. Unataka kufanikiwa? Kubali wakati mwingine utaweza kutembea bila ndala, utaweza kama Yusufu, ili baadaye uketi. Sikia, Yusufu alipita, oh, alifungwa mpaka gerezani bila kosa. Umewahi kufungwa wewe gerezani miaka ambayo haijatajwa kwenye Bible bila kosa? Unataka kuketi tu ukiwa unakula keki, umetoka tu kwenu. Listen to me, be ready to pay the price of respect and honor. Maana ndivyo Bwana anafanya kazi. Maana wakati ulipofika wa Yusuf kuketi kwenye kile kiti, hey, hivi wale waliomsingizia kwa Potifa, kina Potifa walikuwa wapi? Hey, hivi mke wa Potifa alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kupitia baadhi ya vitu. Usiwe mwepesi mwepesi tu kukata tamaa na kuchukia watu na kuzira na kuchoka na kuacha. Listen to me, hata kama Wakuchokore wakukere, lakini ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana mpaka ufike mahali pako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unamtaka Sauli aliyeenda kuketi na wakuu kwenye meza moja akikata mapande ya nyama? Si kijana alitembea milima yote, tunaambiwa alizunguka nchi ngapi? Ukizihesabu zile nchi, bonde hili, bonde lingine, nchi hii, nchi nyingine. Wakati gani? Punda wamepotea Wakushi. Jamaa lilitembea, chakula kikaisha, fedha ikaisha, viatu pengine vikaisha barabarani, wakipanda juu na chini. Lakini listen to me, alifika mahali akakuta ndio mahali muujiza wake upo. Akapakwa mafuta na kuketi na wakuu akila manyama. Unataka kufika hapo? Kubali kutembea mwendo wa kishujaa. Mimi Daudi, Daudi baba yangu, Daudi baba yangu. Unaweza kupambana vita aliyopambana Daudi mpaka akae kwenye kiti? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukaalikwa kwenda mahali. Hiyo ni from the other perspective. Lakini naweza nikakwambia hivi, Mungu anaweza akakualika kwenda mahali tu, utii, ukanyanyuka kwa utii tu, ukaenda mahali tu, kumbe usijue pale unapoenda unaenda kukutana na limtu ambalo limebeba kusudi la maisha yako. Uvivu umewakosesha wengi kufika mahali pao. Uvivu, kiburi, kujisikia, kukosa heshima kumewafanya wengi wakashindwa kuambatana na watu fulani wa heshima ambao Mungu amewaletea kwenye life, ambao walikuwa sababu ya wao kuketi mahali fulani. Kuna siku Mungu alinitoa mahali hapa Tanzania, nikaitwa juzi mwezi huu wa 5, nimechoka, busy sana, lakini taasisi moja ikaniomba sana, Jackie, tunaomba uende mahali fulani, tunaomba sana. Nikataka kwa wakati nimechoka, lakini kitu fulani ndani yangu kikaniambia just go, nenda. Nikakubali, nikatii ile sauti ya ndani, nikaenda pale mahali. Listen, nilipofika kwenye ile nchi sikujua. Oh, sasa hivi ninaona vituko, naona vituko. Kumbe nilitolewa hapa niende kwenye ile nchi, akanikutanisha Mungu na mtu la ajabu, la ajabu, ambalo kwenye maisha yangu yote singekaa ni wazi, ningeweza kukutana nalo na nikawa na interact nalo kwa namna ambavyo nina interact naye sasa. Lakini ni tukio hili moja tu ambalo nilitii, nikaweka uvivu pembeni, nikasema wacha niende. Mara ngapi umekataa kufanya vitu kwa sababu ya pride? Mara ngapi umekataa kwa sababu ya uvivu tu? Sikia, shetani anachomekea, anapitaga pale pale pa kukufikisha Kanaani pako. Kwa be careful, sikiliza sana ndani. Mahali unatumwa na Bwana, mahali unaitwa kwenda, mahali Bwana amekupanda, watu Mungu aliyokupa, sikiliza sana. Acha kuchokora kila mtu, acha kuchukulia watu poa, acha kutafuta watu wema tu ukifikiri hao ndio sababu yako ya kufika Kanaani. Nimekuambia kuna Mafilisti humo, kuna machungi humo ambayo Bwana ameandaa ili akupeleke Rehoboth. Kama unanielewa sema amina. Baba yake Daudi, acha kudharau vitu vidogo. Kuna watu wao interaction zao ni kubwa kubwa tu.
Yaani yeye, kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza, hivi unaongeaje na huyo? Like serious. Hivi huyo? Jackie bana na wewe. Yaani huyo. Listen. Acha dharau ya matukio. Acha dharau ya watu. Hutajua ni lini Mungu atamtumia huyo unayemdharau kukupeleka mahali panapohusika. Nani alijua chakula, hey. Chakula ambacho baba wa mtu, baba yake Daudi, anakatuma katoto kake, peleka hichi chakula kwa kaka zako, angekataa? Kumbe yeye anachukua samli na siagi na nini, anapelekea kaka zake walio vitani, asijue kwamba baba yake anatumika kumsukumizia kwenye eneo lake la kuanza safari ya kwenda State House. Kwa sababu alipofika pale ndio akawa anaangalia ile show, akasema mbona hii mimi naiweza? Hawa wanaogopa nini hawa? Lakini katoto kamekuja na kikapu, kanaleta chakula. Kanafika pale, kanaangalia show ambayo watu wote wanaikimbia. Kanasema unakimbia nini? Mbona hii mimi naweza? Ndio safari ya Daudi ya kuingia State House. Angekataa kubeba chakula, maana yani mimi baba, yani kaka zangu ni wa maana sana. Yani mimi ndo unitume. Yani huoni kwamba mimi nachunga. Yani huoni, yani huoni. Yani kweli baba, yani mimi. Na ndio sisi tulivyo. Yani mimi nipewe hichi cheo. Yani mimi ndo nimeonekana kufanya hii kazi. Sikia. Hiyo hiyo kazi ndogo unaoidharau ndio inakutengenezea njia yako ya kukupeleka mahali. Kama unanielewa sema amen. Hiyo hiyo. Niliwahi kuambia watu fulani, kuna wakati fulani, naomba niwaambie kabisa kabisa. Mtu mmoja akaniita akaniambia, Jackie, nataka nikupe kazi fulani. Nikamwambia ndio. Ni mtu ninayemheshimu. Nataka ukaisaidie nchi yako hapa na hapa. Nikamwambia ndio. Lakini hatukulipi 10. You are paying back to your country. Na ni kweli. Yaani nikafanya ile kazi lote bure jamani. Nikarudi nikakaa sema hivi kanionaje huyu? Yaani bure jamani, yani bure madocument yote mimi nisome kweli, yani kweli ni review bure tu. Akanambia Yesu unanijibu kama utafanya ama vipi? Nikasikia ndani mwangu, nenda kajitolee kwa ajili ya nchi. Nikaenda nikafanya ile kazi. Silipwi. Nafanya kwa moyo na upendo. Hawalipi 10. Unalala unajilipia. Una travel unajipeleka. Unafanya ile kazi. Katika ile kazi nikiwa naifanya kwa moyo, dada mmoja akakaa pale. Baada ya wakati wa mapumziko akanifuata yule dada. Akaniambia, Jackie, nimependa unavyofanya kazi. Nikamwambia, nafikiri kwenye taasisi yangu nina limradi fulani, hebu chukua hichi, hebu kafanya 1 2 3 leta. Nikarudi mbio nikamwambia watu wangu, listen, kule ninapojitolea nimekutana na mtu kasema hivi, nisikilize. Ule ulikuwa ni mwanzo wa sisi kusaini contract kubwa ambayo imetuvusha ndani ya miaka 7 mahali pazito ambapo hatukuwahi kufikiri. Tukavuka. Lakini ilikuwa ni nini? Kujitolea.
Amen.
Je, unaweza kufanya kitu bure kabisa? Unaweza ukajitolea kwa upendo. Unaweza ukamsaidia mtu kabisa bila kutegemea kupata chochote. Unaweza kabisa. Au kila unayeambatana naye unaangalia what is in it for me? What is it for me? Ninapata nini ili niende naye? Sikia, kuna watu unaambatana nao tu lakini ni sosi ya baraka zako. Acha kutafuta waliovaa suti na tai tu. Acha kutafuta wenye high heels tu. Muulize Mungu, wanaoongozwa na Bwana ni na Roho wa Bwana ndio nani? Mungu anapokupanda kwenye mahali pako, ndipo mahali pako pa kuenea. Kuketishwa mahali pako kunaanzia mahali fulani. Naomba sana mwana wa Mungu uwe makini sana na matukio. Acha kulia sana, acha kuhuzunika sana. Kuwa makini.
Sana na kila aina ya watu unaokutana nao kwenye life. Kuwa makini sana, praise team. Kuwa makini sana na kila circumstance inayotokea kwenye maisha yako. Kwa nini? So Bwana anapotaka kukupanda mahali, kuna vitu anatumia. Sasa je, are you well connected? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameniambia hivi na unisikilize. Kuna watu hapa aliniambia kuna watu watakuja. Narudia hichi na ninamaanisha, ambao wamebeba generational blessings. Yaani ni lazima wao waketi mahali fulani ili dada zao, kaka zao, ukoo utimize kitu fulani ambacho Bwana alikikusudia.
Amen.
Mimi sijui ni nani, lakini ninataka leo ukiangalia familia yenu, ukiwakumbuka wazazi wako kama wako hai au kuna mmoja alishaenda, yamkini yule aliyeenda kuna mahali pengine alikatiziwa harami, yamkini ni wewe unatakiwa ubebe ile vision iliyokuwa imeachiliwa kwenye familia, ili Bwana abariki tena, ili pachanue tena. Tutakapokuwa tunaomba leo, nataka kila mtu ajiangalie yeye, aseme Mungu nitizame. Kuna watu pengine wamebeba baraka ya sekta fulani, taasisi, sekta, mpaka waketi mahali fulani, ndipo utashangaa mavitu fulani yanatokea. Mwambie Mungu ni mimi. Kuna miwatu imeketi hapa yenyewe, Mungu akiiketisha utashangaa dada zao waliokuwa wamekwama, kaka zao waliokuwa wamekwama, utashangaa na wao wanachanua. Hebu simama kwa miguu yako.